Haleluya, vigeregere kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, vigeregere kwa Yesu. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Yetu mbele zake Bwana, tuweze kumwambia hakuna kama yeye. Haleluya. Oh, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yahweh, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Jireh, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Malaika wa mbinguni wote wanakuinua. Hata ndege wa angani wote wanakusujudu Jehova. Sisi wana wako Baba, sote tunakuinua. Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu Yahweh. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa sana. Umeinuliwa Yesu, Umeinuliwa Mwana wa Mungu, tunakuinua Baba yetu, umeinuliwa sana. Hakuna kama wewe, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tumaini letu. Tunakuinua, tunakupa utukufu, tunalishukuru jina lako. Umeinuliwa juu sana, umeheshimika juu ya maisha yetu, umeheshimika Baba yetu, umeheshimika Baba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye kiongozi wetu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa wema wako, umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa. Thank you the Holy Spirit of God. Hallelujah. We worship your name, my Father. We bless your name, Jehovah. Hakuna wa kufananishwa na wewe katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless your name, my Father. We glorify your name. We worship your name. Katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu wa Nazareti, umeinuliwa juu ya vyote. Jina la Yesu Kristo.
Simba wa Yuda.
Umeinuliwa sana.
Umeinuliwa Yesu.
Umeinuliwa sana.
Umeinuliwa Yesu.
Umeinuliwa sana.
Baba mwenye rehema, mtakatifu wa Israeli, mwamba imara, mwamba wa kale, twalihimidi na kulitukuza na kuliinua jina lako takatifu.
Amen.
Tunanyenyekea mbele zako wewe ambaye ulitufia msalabani na kwa damu yako takatifu Yesu Kristo ukatununua na tukawa urithi wa Baba wetu juu mbinguni.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo tunapokusanyika katika ibada pamoja na wale ambao wanatusikiliza Bwana katika njia za mitandao, katika nchi yetu na nje ya nchi yetu Baba, tunaliinua pamoja jina lako takatifu, na tunaomba Bwana utubariki, tupatie usikivu, wacha Roho wako Mtakatifu atufundishe siku ya leo, maana ni mwalimu wa ajabu na mshauri wa ajabu.
Oh, yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Baba, tunanyenyekea, twakupa sifa zote na utukufu, hata twakupigia makofi kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Yes.
Amen and amen. Praise be to the name of the Lord. Praise team, you can take your seat as we welcome my interpreter, Simon Moirore, on the podium in Jesus' name. Hallelujah. We give God all the glory, for he is worthy to be praised. Hallelujah to Jesus.
Tunampa Mungu utukufu wote, maana yeye astahili kutukuzwa.
Glory and honor be to Jesus.
Heshima na utukufu kwa Mungu.
I'm delighted to be in the house of God this morning.
Nina furaha kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo,
And I'm also delighted to see the children of God seated in the house of our Father together with me.
na pia nina furaha kuwaona watumishi wa Mungu na wana wa Mungu wameketi katika nyumba ya Bwana siku ya leo.
We are in the Passover festival,
Tumo wakati huu wa Pasaka,
and we thank God that He has given us the grace to be alive today.
na tunamshukuru Bwana kwa kutupa neema ya sisi kuwa hai siku ya leo.
And therefore, He is worthy of our praises and exhortation.
Hivyo basi anastahili kutukuzwa na pia kuinuliwa.
Today I want to share a message or a topic I've given the title,
Siku ya leo nataka kushiriki ujumbe ambao nimeupa mada,
The Pasaka Journey.
Safari ya Pasaka.
Amen.
Amen.
The Pasaka Journey.
Safari ya Pasaka.
Thank you.
Asante.
Blessed be the name of Jesus.
Kubarikiwa ni jina la Bwana.
On this Pasaka Sunday,
Katika ibada hii ya Pasaka,
that is the message I want to share with us.
huo ndio ujumbe ambao ningependa kushiriki nasi,
And I believe that the Lord will bless us
na naamini kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Now, the Pasaka journey is God's roadmap for salvation, deliverance of God's people, and thereafter inheritance of God's kingdom.
Safari hii ya Pasaka ni safari ambayo ni ya ukombozi wetu, wokovu wetu na hatimaye uzima wa milele.
It is the Lord's, the God's roadmap.
Ni njia ya Mungu, ni njia ya Mungu.
Because right from the beginning,
Maana tangia mwanzo
God wanted to raise a nation
Mungu alitaka kuliinua taifa,
through which he would make himself known to the whole world.
ili kupitia hiyo taifa yeye akajulikane dunia yote.
And to do this, he began by choosing a man by the name Abraham.
Na kuifanya hii akaanza kwa kumchagua mtu kwa jina la Ibrahimu.
We understand the calling of Abraham in the book of Genesis chapter 12. If you can read verse 1 and then verse 7, you're going to hear what the Lord told his servant Abraham.
Tunaweza isoma hii katika Mwanzo 12 ambapo Mungu alimuita Musa, na baadaye ukisoma mstari wa kwanza na wa saba utaona vile Mungu alivyomwambia.
God called his servant Abraham.
Mungu akamuita mtumishi wake Ibrahimu.
Therefore, the Pasaka journey began with a call to Abraham to leave his people and his land and go to a land which later God would show him.
Na ilikuwa ni mwito wa Mungu kumuita Ibrahimu kwamba atoke kati ya watu wake na aenende katika nchi atakayomwonyesha.
Therefore, the beginning of the Pasaka journey is seen in Genesis chapter 12.
Hivyo basi safari hii ya Pasaka inaonekana katika Mwanzo 12.
And if you look at the book of Genesis chapter 15, I want us to rush there quickly.
Na ningependa tukimbie hapo katika Mwanzo 15.
If you look at verse 13
Kiangalia mstari wa 13
through verse 16,
kuelekea hadi 16,
you are going to see God telling his servant Abraham
utamuona Mungu akimwambia mtumishi wake Ibrahimu
about how his seed will be in a foreign country
jinsi uzao wake utakuwa katika nchi ngeni
for 400 years.
kwa miaka 400.
And then the Lord said, afterward, I will take them out of the land and return them to their land of promise.
Na baadaye Mungu kasema kwamba atawachukua na kuwarejesha katika nchi yake ya ahadi.
Genesis chapter 15 and verse 13.
Katika Mwanzo 15:13.
And he said unto Abraham, Know for a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400.
And also that nation whom they serve will I judge, and after shall they come out with great substance.
Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
And thou shalt go to thy fathers in peace, and thou shalt be buried in a good old age.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
But in the fourth generation they shall come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado.
Blessed be the name of the Lord.
Kubarikiwa ni jina la Bwana.
God is informing his servant Abraham by this time
Mungu anamjulisha mtumishi wake Abrahamu kwa wakati huu
that your seed shall be in a foreign land and shall serve the nation where they shall be.
Ya kwamba uzao wako utakuwa katika nchi ngeni na watawatumikia watu hao,
And the very nation which they shall serve will indeed inflict them.
na kwa hakika watawatumikia na watu hao watawaumiza.
And the Bible says, then I will judge the nation, and my people will come out with a great substance.
Na maandiko yasema ya kwamba nami Mungu nitawahukumu watu wale, na baadaye watu wangu watatoka wakiwa na mali mengi.
The Lord said, in the fourth generation, that means after 400 years,
Na maandiko yasema baada ya vizazi vinne, ikimaanisha miaka 400,
I will take them and I will return them here.
nitawachukua na kuwarejesha hapa.
Now, we understand the Israelites were in the land of Egypt for 430 years.
Na twaelewa kwamba wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya Misri kwa miaka 430.
And they were really inflicted through hard labor, pain, and all kinds of struggle.
Na kwa hakika twajua kwamba waliumia kwa kutumikia Wamisri kwa njia ngumu sana,
But there came a time when they started crying for God's mercy and deliverance.
na ikafika wakati kwamba wakamlilia Mungu awakomboe.
The Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Na maandiko yasema kwamba yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Therefore, the salvation and deliverance is assured in the Lord. All we need to do is to call upon the name of the Lord.
Hivyo kwamba ni kweli kwamba tuna uhakikisho wa ukombozi, letu ni kwamba tu tuliitie jina la Bwana.
If you look at the book of Genesis chapter 37,
Ukiangalia katika Mwanzo 37
we find something there about now the word that God spoke to Abraham being fulfilled.
tunaona jambo hapo kwamba neno ambalo Mungu alimnenea Ibrahimu likitimia,
That your seed shall be in a foreign land.
ya kwamba uzao wako utakuwa ama kizazi chako kitakuwa katika nchi ngeni.
It is good to understand that the word of God will always prevail.
Na ni vema kuelewa kwamba neno la Mungu litaafikiana,
The word of God is flawless. It is tested 7 times and it is ever settled in heaven.
na kwamba neno la Mungu limejaribiwa mara 7 kurabuni na rakaa mbinguni.
The Bible says in the book of Genesis chapter 37, verse 25 through verse 28.
Maandiko yasema katika Mwanzo 37 mstari wa 23, 25 hadi 27.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse 25.
Mstari wa 25.
And they sat down to eat bread, and they lifted up their eyes and looked, and behold, a company of the Ishmaelites came from Gilead with their camels bearing a spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt.
Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri wakivichukua mpaka Misri.
And Judah said unto his brethren, what profit is it if we slay our brother and conceal his blood?
Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
Come and let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh. For he is brethren, and his brethren were content.
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Then they passed by the Midianites, the merchant men, and they drew and lifted up Joseph out of the pit and sold Joseph to the Ishmaelites for 20 pieces of silver, and they brought Joseph into Egypt.
Wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Know for surety, Abraham, your seed shall be in a foreign land.
Ya kwamba Ibrahimu, na ujue kwa uhakika kwamba kizazi chako kitakuwa watumwa katika nchi ngeni.
Now here we find the brethren of Joseph selling him to the Ishmaelites and sold to the land of Egypt.
Na hapa tunawaona ndugu za Yusufu wakimuuza Yusufu kwenda nchi ya Misri kwa Waishmaeli.
Blessed be the name of the Lord.
Kubarikiwa ni jina la Bwana.
Because the word of God to be fulfilled,
Hivyo basi, ili kwamba neno la Mungu litimie,
it must find a way for itself.
lazima ijitafutie njia yenyewe.
How did they go to Egypt?
Je, walienenda Misri kwa njia gani?
Number one, it is through selling Their brother Joseph.
Na ya kwanza ni kwa kumuuza ndugu yao Yusufu.
And therefore Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelites as a slave.
Hivyo basi Yusufu akapelekwa kule Misri na Waishmaeli kama mtumwa.
And we know how Joseph was bought by Potiphar.
Na twajua jinsi Yusufu alivyonunuliwa na Potifa.
And later, because of what happened, he found himself in prison.
Na baadaye twajua baada ya yaliyotukia kwamba akaingia gerezani.
And when he was in the prison, there were other two prisoners who were servants of Pharaoh.
Na pale gerezani pia kulikuwa na watumishi wawili wa Farao.
And the Bible says they had a dream each.
Na maandiko yasema wote wawili wakaota ndoto.
And when they approached Joseph, Joseph interpreted their dreams accordingly.
Na walipomwendea Yusufu akatafsiri ndoto zao kulingana na yalivyotukia.
I don't want to go into the details of the dream because that is not what we are talking about today.
Na sitaki kuingia sana kuhusu ile ndoto, maana sio twainena siku ya leo.
But we find that one of them was restored to his service and the other one was hanged.
Na twajua kwamba wote wawili, mmoja akanyongwa na mwingine akarejea kwenye kazi yake.
And Joseph told the one who was restored,
Na Yusufu akamwambia yeye ambaye alirejeshwa kazini
"Remember me before Pharaoh when you are outside there."
ya kwamba utakapoenenda kwa Farao usinisahau.
And the Bible says this guy forgot.
Na maandiko yasema ya kwamba huyu mtu kasahau.
Don't worry, even if people forget you, God will never forget you. Blessed be the name of Jesus.
Kubarikiwa ni jina la Bwana, maana hata kama wanadamu watakusahau, Mungu hatakusahau.
And the Bible said there came a time when Pharaoh had a dream.
Na ilitukia kwamba wakati fulani Farao akawa na ndoto.
In simplicity, he saw 7 years according to the interpretation of Joseph.
Na kwa urahisi kwamba kulingana na tafsiri ya Yusufu akaona miaka 7,
7 years of great harvest and plenty in the land of Egypt.
na ya kwamba miaka 7 yenye utele wa chakula na miaka 7 yenye njaa,
And another 7 years with the severity of famine.
na pia miaka mingine 7 ikiwa hatari sana kukosa chakula.
And when Pharaoh called the wise men and the astrologers, they could not handle the dream.
Na Farao alipowaita wanajimu, waganga, wachawi wote hawangeweza tafsiri ile ndoto.
Let the world understand that there are things they cannot handle, only the children of God revealed by God himself.
Na hebu dunia nzima ijue kwamba kuna mambo hayaiwezi, lakini mambo haya yawezekana kwa watoto wa Mungu.
Unless God handle it, we cannot handle.
Ni Mungu tu anaweza kuyaweza.
And therefore, the guy who was restored to his service went to Pharaoh and said, "I remember there is a Hebrew in prison.
Na yule mtu aliyerejeshwa kazini na Farao akamwambia Farao kwamba kuna mtu kule gerezani Mwebrania.
And one day we had a dream and he interpreted the dream for us."
Na siku moja tulikuwa na ndoto na yeye akatutafsiria.
And Pharaoh sent for Joseph.
Na Farao akamtumania Yusufu.
They shaved his head there.
Na pia akanyolewa nywele yake.
And when he was brought to Pharaoh,
Na alipoletewa Farao,
Pharaoh told him the dream.
na Farao kamwambia ile ndoto.
And in simplicity, Joseph was able to interpret the dream, and he advised Pharaoh accordingly.
Na kwa urahisi Yusufu akaweza kuitafsiri ile ndoto, na pia akamuadvise vizuri Farao
Let there be a man set
ya kwamba na kuwe na mtu ambaye amewekwa
by the choice of Pharaoh
kwa Farao kumchagua
to manage the harvest,
awe msimamizi wa wakati huu wa mazao mengi,
to be able to go through the years of fear famine.
ili kuwe na uwezekano wa sisi kuendelea katika siku hizo za njaa.
And Pharaoh said, "Where can we find a man
Na Farao akauliza, je, tutapata wapi mtu
in whom the Spirit of the Holy Ghost dwells?"
ambaye Roho wa Bwana wa Mungu mtakatifu anaishi ndani yake?
And this way, Joseph was elevated to the second in command after Pharaoh.
Na kwa njia hii Yusufu akainuliwa awe wa pili kutoka kwa Farao.
And through him, great harvest was gathered and put in stores in the whole land of Egypt.
Na kumpitia Yusufu kukawa na mkusanyiko mwingi wa chakula kwa miaka hiyo 7.
There was plenty for 7 good years.
Kulikuwa na wingi sana katika hiyo miaka 7.
And after the 7 years of plenty, famine started hitting the whole earth.
Na baadaye, baada ya hiyo miaka 7, ile njaa kuu ikaanza.
And this famine also hit the land of Canaan, where
Na pia hii njaa ikagonga nchi ya Kanaani ambapo
Jacob and his 11 sons were living.
Yakobo pamoja na wanawe 11 walipokuwa wakiishi.
And after they had eaten everything, Jacob said to his sons,
Na baada ya kula kila kitu, Yakobo akawaambia vijana wake wavulana,
"Arise and get money and go to Egypt and buy us food."
inukeni mwenende katika nchi ya Misri na mnunue chakula kule.
And that is exactly what they did.
Na hivyo ndivyo walivyofanya.
Blessed be the name of the Lord.
Kubarikiwa ni jina la Bwana.
And they went to Egypt, they bought food.
Na wakaenenda Misri wakanunua chakula.
And we know how Joseph treated them.
Na twajua jinsi Yusufu alivyowaangalia.
He put their money back to their backs.
Akarejesha fedha zao katika mikoba yao.
And when they reached home, they realized that the money of every person was in his bag.
Na baada ya kufika nyumbani wakatambua kwamba fedha zao zote zilikuwa kwenye magunia yao.
Later, after eating what they had, their father sent them back.
Na baadaye, baada ya kula kila kitu walichokuwa nacho, baba yao akawarejesha kule.
But don't forget, one of the sons was left with Joseph.
Na usisahau kwamba mojawapo wa wale wana alisalia kule na Yusufu.
And later we find that Joseph revealing himself to his brethren.
Na tunaona baadaye Yusufu akijijulisha kwenye ndugu zake.
And Joseph sent his brother to bring their father.
Na Yusufu akatuma ndugu zake wamwendee baba yao.
Let's look at the book of Genesis chapter 45.
Tuangalie katika Mwanzo 45.
We are looking at the Pasaka journey.
Tunaitazama safari hii ya Pasaka
Genesis chapter 45.
katika Mwanzo 45.
We are at verse 9 through verse 12.
Tuko mstari wa 9 hadi wa 12.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And Joseph said, "Haste ye go up to my father and say unto him, Thus says thy son Joseph, God has made me Lord of all Egypt. Come down unto me, tarry not.
Fanyeni haraka mmwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie usikawie.
And thou shalt dwell in the land of Goshen, and thou shalt be near unto me, thou and thy children, and my children's children, and my flocks, and my herds, and all that thou hast.
Nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na wote ulionayo, nami nitakulisha huko.
And there will I nourish thee, for yet there are 5 years of famine, lest thou and thy household and all that thou hast come to poverty.
Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulionayo.
And behold, your eyes see, and the eyes of my brother Benjamin, that it is my mouth that speaketh unto thee.
Natazama macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benjamini, na ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
The famine is hitting hard,
Ile njaa inaendelea kugonga sana,
but Joseph is enjoying plenty in Egypt.
lakini Yusufu anafurahia utele kule Misri.
And he told his brothers, just haste, get quickly, go up and bring my father here.
Na akawaambia nduguze ya kwamba enendeni kwa haraka mniletee baba yangu hapa.
Now, what do we see?
Je, twaona nini hapa?
God said, Know for surety
Ya kwamba jua kwa uhakika
that your seed shall be in a foreign land.
ya kwamba uzao wako, kizazi chako kitakuwa katika nchi ngeni.
His brother sold him to Egypt.
Ndugu za Yusufu wakamuuza Misri.
And now Joseph is sending his brothers to bring his father and everything he had to Egypt to dwell near him.
Na sasa Yusufu anawatuma ndugu zake kwamba wamwendee baba yao na kila kitu alicho nacho wamlete kule Misri.
And he told them, you shall be nourished.
Na akawaambia ya kwamba nitawaangalieni,
You shall live in the land of Goshen.
mtaishi katika nchi ya Gosheni.
Get to understand the land of Goshen was a fertile land in the entire land of Egypt.
Na ni vizuri kujua kwamba nchi ya Gosheni ilikuwa na utere mwingi katika taifa lote la Misri.
It was not a dry land.
Haikuwa nchi ambayo ina ukavu.
Though God said your seed shall be in a foreign land,
Ingawaje Mungu alikuwa amesema kwamba kizazi chako kitakuwa katika nchi ngeni,
God ensured that they lived in the best land in the entire of Egypt.
Mungu alihakikisha kwamba waliishi katika mji mzuri wa Gosheni katika Misri.
Wherever you find yourself,
Pahali popote unapojipata,
God will make it good for you.
Mungu atasababisha pawe pazuri kwako.
That though you may go through affliction,
Ingawaje waweza pitia magumu,
there is enough provision. Glory and honor be to God.
kuna utere mwingi unaopatikana na Mungu wetu.
Ooh, we give God the praise.
Tunampa Mungu utukufu wote.
Watch together with me Genesis chapter 46.
Tazama nami katika Mwanzo 46.
Now, the completion of the fulfillment of the word, know for certain that your children or your seed shall be in a foreign land.
Hatimaye ya neno hili kwamba utakuwa katika taifa ngeni.
Did what God said
Sije Mungu
happen? Did what God said happen?
Je, si Mungu aliyoyasema yalitukia?
Glory and honor be to Jesus.
Heshima na utukufu kwa Yesu.
If Jesus said, I'll come for you, he will come for us.
Na kama Yesu alisema kwamba atatujia, pasina shaka atatujia.
If Bible says, I'll sustain you, he will sustain us.
Kama maandiko yasema kwamba atatulinda, basi atatulinda.
If the Lord says, I'll preserve you, he will preserve us.
Na akisema kwamba atatulinda, pasina shaka atatulinda.
If he says he shall fight our battle, he shall fight them.
Akisema kwamba atatupigania vita, pasina shaka atatupigania.
If he says we shall not lack, we shall not lack.
Akisema kwamba hatutakosa, pasina shaka hatutakosa.
If he says this battle does not belong to you, it belongs to me, he will fight it.
Kama basi amesema vita si vyetu ni vyake, basi atavipigana.
Therefore, I praise the Lord who says and he does.
Hivyo basi ninamtukuza Mungu asemaye na kutenda.
Oh, hallelujah to God.
Haleluya kwa Yesu.
Genesis chapter 46 verse 1
Katika Mwanzo 46 mstari wa kwanza
through verse 47. I mean, through verse 7, sorry.
mpaka mstari wa 7.
Now, look at Jacob.
Mtizame Yakobo hapa.
Here the Bible refers him as Israel.
Hapa Biblia yamuita Israeli.
And Israel took his journey with all that he had and came to Beersheba and offered sacrifices unto the God of his father Isaac.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
And God spoke unto Israel in the vision of the night and said, Jacob, Jacob. And he said, Here I am.
Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa.
And he said, I am God, the God of thy father. Fear not to go down into Egypt, for I will there make of thee a great nation.
Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko.
And I'll go down with thee into Egypt, and I'll also surely bring them up again. And Joseph shall put his hand upon thine eyes.
Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka. Na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
And Jacob rose up from Beersheba, and the sons of Israel carried Jacob their father and their little ones and their wives in the wagons, which Pharaoh had sent to carry him.
Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua.
And they took their cattle and their goods, which they had gotten in the land of Canaan, and came into Egypt, Jacob and all his seed with him.
Wakatoa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye.
His sons and his sons' sons with him, his daughters and his sons' daughters, and all his seed brought he with him into Egypt.
Wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwalete pamoja naye mpaka Misri.
Blessed be the name of the Lord.
Kubarikiwa ni jina la Bwana.
And here, at this point, the word that God spoke to Abraham
Na hapa sehemu hii, neno ambalo Mungu alimnenea Ibrahimu
was fully fulfilled.
ikatimia.
Glory and honor be to God.
Heshima na utukufu kwa Mungu.
God is not a man that he should lie,
Mungu si mwanadamu kwamba adanganye,
or a son of man to repent.
ama mwana wa Adamu ili tubu.
If he said it, he shall bring it to pass.
Kama alilisema atalihatimisha.
If he said it,
Kama alilisema atalifanya liwe bora.
he will make it good. I honor the God of heaven,
Ninamheshimu Mungu wa mbinguni asiyesema
who does not say and fail to fulfill.
na akose kutimiza.
Be know for surety
Ya kwamba jua kwa uhakika ya kwamba kizazi chako kitakuwa katika taifa ngeni.
your seed shall be in a foreign land. And here God is telling Jacob,
Na hapa Mungu amwambia Yakobo,
do not fear going down,
usiogope kuenenda Misri,
for there I will make you a great nation.
maana pale nitakufanya taifa kubwa.
Remember Genesis chapter 12,
Kumbuka katika Mwanzo 12
when God called Abraham,
Mungu alipomwita Abrahamu,
he said, I will make you into a great nation.
alimwambia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa.
I began by saying, God was looking for a nation
Na alianza kwa kusema Mungu alilitafuta taifa
to make his name known.
afanye jina lake lijulikane.
God was looking for a nation
Mungu alikuwa akitafuta taifa,
through which he would introduce himself to the world.
kwa kupitia hilo taifa atajionyesha, atajijulisha katika dunia.
And hear me right.
Na nisikize vizuri,
This nation God was desiring to get,
taifa hili ambalo Mungu alitamani kuwa nalo
it was established
lilithibitishwa katika taifa ngeni
in a foreign land through great affliction.
kwa kupitia ugumu mwingi.
God himself made his name known
Mungu mwenyewe akafanya jina lake lijulikane kwa Farao
to Pharaoh and the whole nation of Egypt.
na pia taifa nzima la Misri,
There I'll make you into a great nation.
ya kwamba pale nitakufanya kuwa taifa kubwa.
And allow me to submit this word to you.
Na niruhusu niwaambieni hili neno.
There are times God wants to prove to us
Kuna wakati Mungu anataka kututhibitishia
that we can become what he said,
ya kwamba tunaweza kuwa hicho alichokiamua,
despite the things we may find ourselves going through.
hata kuwe na mambo magumu ambayo twayapitia.
I have come to understand through the scriptures
Na nimekuja kuelewa kuyapitia haya maandiko
that nothing from this world
ya kwamba lolote humu duniani
can stop what God intended to do with the church.
ya kwamba laweza zuilia hilo ambalo Mungu alilikusudia kwa kanisa.
No king under earth, I mean under the sun,
Hakuna mfalme yeyote chini ya jua
who can stop the plan of God from being fulfilled.
ambaye aweze zuilia makusudi ya Mungu kutimia.
God used the famine
Mungu alitumia ile njaa
to find his the seed of Abraham in Egypt.
Kuipata mbegu ya ama kizazi cha Ibrahimu nchi ya Misri.
And surely they dwelt there 430 years.
Na kwa hakika wakakawia nchini Misri kwa miaka 430.
Listen to me, church.
Nisikizeni kanisa.
When the world, the whole entire earth was ravishing through famine,
Wakati dunia nzima ilikuwa na njaa kali sana,
God preserved his generation, his seed in Egypt in plenty of food and water.
Mungu akawaweka watumishi wake na wanawe kule Misri wakiwa na utele wa chakula na maji.
This is the God we serve.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
This is the God we believe.
Huyu ndiye Mungu tunayemwamini.
Look at your neighbor and tell your neighbor,
Mtizame jirani, mwambie jirani,
you better believe the word of God,
ni vizuri uamini neno la Mungu,
because God is serious with his word.
maana Mungu amemaanisha sana katika neno lake.
Glory and honor be to God.
Heshima na utukufu kwa Mungu.
And now understand that the seed of Abraham
Na sasa ninaelewa ya kwamba kizazi hiki cha Ibrahimu
is in a foreign land.
kimo katika nchi ngeni.
And Abraham is not there by this time.
Na wakati huu Ibrahimu hayuko hai.
He died many years ago.
Alikuwa amekufa miaka mingi iliyopita.
But the word is still alive.
Lakini neno lingali hai,
That your seed shall be in a foreign land.
ya kwamba kizazi chako kitakuwa katika nchi ngeni,
And I will come and I will take them up again
na nitakuja na nitawatoa kule tena
to the land of Canaan.
katika nchi ya Kanaani.
Go with me to the book of Exodus chapter 3 before I sit down for a break.
Na enenda nami katika Kutoka 3 kabla niketi kidogo.
Hallelujah to God.
Haleluya kwa Mungu.
The book of Exodus.
Katika Mwanzo, Kutoka,
Exodus chapter 3.
katika Kutoka 3
We know how God appeared in a burning bush.
tunajua jinsi Mungu alivyomtokea Musa katika kichaka kinachoteketea, kinachoungua.
Amen. Look at the Bible. Look at the Bible together with me. Exodus chapter 3 and verse 4. Let's lead through verse 10.
Tusome katika Kutoka 3 mstari wa 4 tushuke hapo hadi 10.
Now, the children of Israel,
Sasa wana wa Israeli kulingana na neno la Mungu
according to the word of God, they are already in a foreign land.
tayari wamo katika nchi ngeni.
400 years are over.
Miaka 400 tayari imepita.
They are living in the last around 30 years.
Wanaishi sehemu ya mwisho ya ile miaka 30 ya juu.
Don't forget, after this chapter 3,
Usisahau kwamba baada ya hii 3,
and Moses went to Pharaoh and said, this is what the Lord our God is saying, let my people go that they may worship me.
usisahau kwamba Musa akamwendea Farao akamwambia kwamba waachilie watu wangu waenende ili kwamba waniabudu.
When he thought that God is using him to deliver the children of Israel,
Alipodhania kwamba Mungu anamtumia yeye ili kwamba awakomboe wana wa Israeli,
before God sent him now again to Pharaoh in Egypt,
na sasa Mungu anamtuma mara nyingine kwa Farao kule Misri.
Moses himself had already started the journey of deliverance.
Sasa Musa mwenyewe alikuwa ameanza hiyo safari ya ukombozi.
You remember he killed an Egyptian,
Unakumbuka kwamba alimuua Misri
avenging for his Hebrew brother.
akimlipizia kisasi ndugu yake mdogo.
And when it was discovered, Moses ran away to the Midianites,
Na ilipojulikana Musa akatorokea nchi ya Midiani
where he lived for 40 years.
alipoishi kwa miaka 40, na sasa anarejea.
And now he is coming back. Blessed be the name of the Lord.
Ubarikiwa ni jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Exodus chapter 3 verse 4.
Katika Kutoka 3 mstari wa 4,
Now here Moses is still in the land of Egypt. I mean the land of the land of the Midians.
na hapa Musa amo katika nchi ya Midiani.
And God now is communicating to him about the deliverance he wants to do to the children of Israel.
Na sasa Mungu anamnenea Musa kuhusu ukombozi ambao ataka kuwakomboa wana wa Israeli.
Hallelujah to God.
Haleluya kwa Mungu.
And now when the Lord saw that he turned aside to see, God called him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, here am I. And he said, draw not near hither.
Put off thy shoes from off thy feet, for the place where on thou standest is holy ground.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
And I am come down to deliver them out of the land of Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land and a large, and a good and a large, a good land and a large, unto a land flowing with milk and honey, unto the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hittites and the Jebusites.
Maana nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the oppression wherewith the Egyptians oppressed them.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou must bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt.
Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Here we find the communication
Hapa tunaona mazungumzo
of delivering children of Israel from Egypt by God to Moses.
ya kuwakomboa wana wa Israeli toka nchi ya Misri kumpitia Musa.
Allow me to say this.
Niruhusu niseme hii.
Now this call of Moses
Sasa mwito huu wa Musa
and being sent to Pharaoh in Egypt
na kutumwa kwa Farao kule Misri
is the Pasaka strategy beginning.
ni mwanzo wa ukombozi ama wa Pasaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, God said
Kumbuka Mungu alisema
that your seed shall be in a foreign land,
ya kwamba kizazi chako kitakuwa katika nchi ngeni
and they shall greatly inflict them.
na watawatesa sana.
And now here Moses is being told,
Na sasa Musa hapa anaambiwa
I have seen their affliction
ya kwamba nimeyaona mateso yao kutoka kwa wasimamizi wao,
from the oppressors, the oppression they are oppressing them with.
jinsi wanavyowatesa nimeiona.
I have seen it. And above that, God said, I know their sorrows.
Na zaidi ya hiyo Mungu anasema ninayajua maumivu yao,
And now I have come to deliver them.
na sasa nimekuja kuwakomboa.
He who said they shall be
Yeye aliyesema watakuwa katika nchi ngeni,
in a foreign country, and he also said those years
na alisema miaka hiyo
that I'll come and take them up.
ya kwamba nitakuja na niwakomboe.
Here he who said has come.
Yeye hapa tunaposoma, yeye aliyesema amekuja.
Glory be to God.
Heshima na utukufu kwa Mungu.
Let us go for a break.
Hebu tuenende break kidogo,
because we are having two lessons.
maana tuna mafundisho mara mbili,
Because we have to keep with the protocols guided by or given by the government and the Ministry of Health.
maana ni vema tufuate jinsi ambavyo imewekwa na idara ya afya.
1 hour, and then we can have